Tumeshirikishwa ibada nyingi, ukapata kwamba sisi wa Kristo we are contaminated without knowing. Hallelujah. Because mahali kuna queen lazima kuna mume wake ambaye ni king. Ndio tutakosana. Tutaanguka na wewe. We will fall down. We will fall down in the Lord. Hallelujah. Mahali ambapo reality kuna queen means the husband is there. Tuambie Maria ni mke wa nani? Mbinguni. Hallelujah. Hapo wakazaa mtoto. Hallelujah. Bwana Yesu asifiwe. We have to know the truth. Walitudanganya, they contaminated our faith. Waliharibu mahusiano yetu na Mungu, na Mungu akakaa kando atuangalie, kwa sababu vitu zile tunaabudu hakika hata sisi wenyewe tukiulizwa hatuwezi tukaeleza. Na watu wengi wamepotea wakisema wanaabudu Mungu, yet God hawamjui na yuko ndani yao. Wait, captain, ama niko wrong? Anywhere mahali kuna queen, there is the husband, the king. Wangapi tunaendana?
Yes.
Najua hii jambo linaweza kukoroga akili, lakini nataka nikufunulie kitu chenye ujui. Haleluya. Na kwa ajili ya jambo watu wakafika mahali ya kuabudu vitu badala ya Mungu na kuabudu watu badala ya Mungu. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu wa Mungu, kama uko na Biblia karibu, iweke tayari na extend lifespan ya kuzima ya simu yako kama ndio unatumia. Isizime ovyo ovyo. Sitaki uhamishe hiyo kitu hapo. Haleluya. Tulikuwa wajinga miaka ile, hatukuelewa. Wakatukoroga, wakatufundisha vitu ambavyo havina Mungu. Wakatuabudisha vitu ambavyo hakika hazina utukufu wa Mungu. Lakini leo hii Mungu alitumana kwa kanisa watu wake wakaweke kwa line, watu wake warekebishwe, wawekwe kwa line ambayo inastahili. Ndio maana Mungu akatengeneza wahubiri ili ile contamination ambayo watu walipakwa iweze kupanguzwa, warudi kwa ibada ambayo inastahili na waache kufuatilia ibada za watu. Ninajua tunaelekea mwaka mwisho ama mwisho wa mwaka, na watu wengi wako tayari kufanya zile ibada zenye watu fanya. Tarehe 25 inakuanga ni birthday ya nani? Haleluya. Kama ni ya Yesu, acha maandiko iseme wazi, na kama si ya Yesu, acha maandiko bado iseme wazi. Haleluya. Kwa sababu neno ya ukweli iko hapa na tutaenda kando yake, tutakaa katika hiyo neno. Mtu wa Mungu, hebu nipe Timotheo wa kwanza sura ya 3:15 hadi 17 kwa haraka tu, kwa sababu ujumbe wangu hauko pale, lakini nataka niweze kusema kitu kuhusu ule mstari.
Asante, asante Bwana. 1 2.
Ndio
Timotheo wa kwanza,
Timotheo wa pili sura ni ya 3:15 hadi 17.
Timotheo wa pili 3
Ndio 15 shuka hadi 7
15 hadi 17 inasema
hadi 17. Leta habari ya Yesu.
ya kuwa tangu utoto ameyajua maandiko matakatifu.
Tangu utotoni ulifundishwa maandiko. Ngoja captain. Lakini hiyo tangu utotoni ulipoanza kufundishwa maandiko, ulifundishwa maandiko yanayostahili ama maandiko ambayo hayastahili?
katika akili zako, kwa sababu the only time unafundishwa kitu ambacho kistahili kwa akili yako na ukakishika, hakika itakuwa ni shida kujua ule ukweli baadaye, na ukiujua utakusumbua akili kama huo ndio ukweli ama ni uongo wenye uliopokea zamani. Haleluya!
Amen.
Nipe habari.
Anasema ambayo yaweza kukuhekimisha hata upate wokovu wa imani katika Kristo Yesu.
Tangu utotoni uliisikia neno la Bwana ambayo inaweza ikakuhekimisha ikakuongeza hekima hadi kufikia wokovu wako. Teremka mtu wa Mungu, nipe habari mpaka 17.
16 anasema kila andiko
Kila andiko la Bwana ni lenye pumzi ya Yesu.
lenye pumzi ya Mungu lafaa kwa mafundisho na kwa kuwaonya watu wa makosa yao
Inafaa ifundishe watu kwanza na iwaondoe kwa makosa yao
na kwa kuwaongoza na kuwaadibisha katika haki,
na kuwaongoza watu wote wa Mungu waweze kuwakibishwa katika haki,
ili mtu wa Mungu awe kamili,
ili wakati utamaliza shughuli zako duniani, ifika wakati wa kurudi kwa aliyekuumba, ikuwe kuna nini?
amekamilishwa, apate kutenda kila tendo njema.
Hili kuwa hakika umekamilishwa mbele za Bwana. Haleluya!
Amen.
Tunarudi kwa maandiko, wacha tujue ile injili tuliyopokea kwanza kama ni sahihi. Kuna kitu najua, mahali ambapo kuna Queen of Heaven, then means the husband is there. Haleluya,
Amen.
haleluya.
Amen.
Ninakaa funny. Napenda kuchokoza, napenda kuchokoza mimi, kwa sababu hatuwezi tukatumikia Mungu hivi hivi kama hatujielewi. Mtu wa Mungu, si kweli? Yesu akisema tusherehekee kuzaliwa kwake, basi sawa. Mimi wanga sisherehekei. Lakini ukiniitia mbuzi itakuja kukula, lakini sijakuja ibada ya sherehe. Lakini ukweli supu nitakunywa vizuri, lakini si kwa ajili ya kusherehekea mtu.
Na Kasuku.
Vile tu naweza ifika mwezi wa 8 niende kwangu nichinje mbuzi na nikunywe hiyo supu, hivyo hivyo ndio nitakunywa hiyo Disemba tarehe 26. Kwa sababu watu wako contaminated na wako na marafiki wakiwa under the condemnation. Kwa hivyo hata kama uko contaminated na unasherehekea hiyo sherehe, mimi sina shida, huko kwenu mnasherehekeanga, lakini ukiniitia mbuzi nitakula mguu. Haleluya. Mtu wa Mungu, nataka kila kitu yote nizungumze kwa maandiko. By the way, I only want to teach about this. Nipe Deuteronomy. Mungu amekuchagulia kitu fulani, ufanye uamuzi. Utafuata hii ama utafuata hii. Haleluya.
Kumbukumbu la Torati
Nipe Deuteronomy 30:19.
30 mstari wake ni wa 19.
Ndiyo.
Anasema,
Ndiyo.
nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Yesu anaweka shahidi ya kwamba mbingu ishuhudie kuhusu habari hii siku ya leo.
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Hebu rudia tena.
Nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo,
Ndiyo.
kuwa nimekuwekea mbele yako uzima na mauti.
Ya kwamba Mungu amekuwekea ukweli na uongo, ama uzima wako ama mauti yako.
Na amina.
Haleluya. Yesu kuna kitu moja anajua, ukweli ukiutaka utaufuata na ukitaka uongo utaufuata. Anajua, na ni free will, a free choice. Ni yako mwenyewe uchague ya kwamba utafuata ibada za kipepo ama utarudi kwa ibada ya Mungu. Haleluya. Hivi Mungu anashuhudiza mbingu leo hii ya kwamba mbele yako amekuwekea vitu vingi, uchague uzima wa milele ama upotovu wa milele. As simple as that. Anasemaje?
Anasema baraka na laana,
Ndiyo. Baraka na laana.
Basi chagua uzima
Basi anakupatia hint ya mahali akili yako inafaa kubase, ya kwamba chagua uzima
ili uwe hai,
ili ukuwe hai leo hii mpaka milele,
wewe na uzao wako.
wewe na uzao wako.
Mpenda Bwana
Pende Bwana
Mungu wako, uitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo ndiyo uzima wako
Mungu wako na uitii sauti yake na kushikamana naye, kwani hiyo peke yake ndiyo uzima wako ambao unautengeneza.
na wingi wa ndio.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amen.
Kwa sababu sikukuu tuko na nyingi ambazo kweli hazipendezi Mungu. Sikukuu ya Christmas number 1. Sikukuu ya Jumatano ya Majivu ilitoka wapi? Unajua? Sikukuu ya Jumatano ya Mitende na Majivu ilitoka wapi? Masha mimi shilamba majivu. Na ingine ilipakangwa hapa, ilipakangwa na kidole, si hii. Haleluya. Hizi ibada zilitoka wapi? Mbona watu wa contaminate the sanctuary? Mbona wa contaminate the temple of God na wrong teachings, wakati ambapo Mungu amepeana neno lake ifuatwe? Mbona watu wanabuni vitu vingine vya kufuatiliwa na watu ili watu wakachomeke na moto pasipo kuelewa? Yesu anasema ninakasirishwa na hizo ibada zenu na sherehe zenu mnazofanya kwa jina langu. Mtu wa Mungu, nipe Hosea 4:6. Hata wachana Hosea 4:6 inasema, Hosea 4:6 inasema kwamba watu wangu wanaangamia kukosa kujua. Haleluya. Badala hiyo nipe kitabu cha Amosi 5:21.
Amosi 5:21 anasema,
Nipe habari. Nasemaje?
Amosi 5:21 anasema,
Nipe habari.
mimi nazichukia sikukuu zenu,
Mimi, Roho wa Mungu anasema mimi ninachukizwa na sikukuu zenu ambazo mnazifanya kwa jina langu. Hakika zinanichukiza mimi.
nami sitapendezwa na manukato yenu ya dini.
Na ati nini?
Nami sitapendezwa na makutano yenu ya dini.
Yaani dini zenu na mikutano yao na hizo sikukuu zao sitapendezwa nazo.
Naam, japokuwa mnanitolea sadaka zenu za kuteketezwa na sadaka zenu
Na ijapokuwa mnaendanga madhabahuni mwangu mkisema mnafanya ibada yangu na kunitolea sadaka. Haleluya.
za kuteketezwa na sadaka zenu za unga, sitazikubali,
Ndiyo Yesu anasema sitakubali hizo ibada
wala sitaziangalia sadaka zenu za amani
na hata sitaziangalia na macho yangu mimi, mnazifanya bure.
na za wanyama walionona.
Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amina.
Kuna ibada unaweza ukafanyia Mungu ukapata kwamba unaifanya wewe mwenyewe, lakini Mungu si mhusika, hayumo katika hiyo ibada, kwa sababu ibada ambayo sio yake hata ikubali, hata utoe sadaka kwa hiyo ibada, unafanya kazi bure. 25th December was birthday. Tarehe 25 kweli ni birthday ya nani? Nasikia mwingine ananiambia ni ya Yesu. Haleluya. Ninasikia mwingine pale ndani aniambia ati hiyo birthday ya 25th ni ya Yesu. Haleluya. Lakini hivyo ndivyo maandiko yanavyosema kweli. Haleluya. Mtu wa Mungu, Hosea 2:11. Na ujitahidi usinipeleke pole pole uniambie mazambi imeisha. Na hiyo nikibizana hiyo mazambi. Haleluya.
Hosea
Hosea 2:11. Na uliye na kalamu na kitabu, andika mahali watu wa Berea walifaulu kwa ajili ya kuchunguza maandiko.
niko hapa.
Wakati wanasikiza mahubiri, wanaenda wanakaa chini, wanaanza kuchunguza tena. Hii kitu iko hivyo kweli, hii iko hivyo kweli, hii iko hivyo kweli. Wakiona iko sawa, wanasema haleluya, Yesu ni Mwokozi. Haleluya.
Haleluya.
Tatizo kubwa ambalo tuko nao leo hii kwa kanisa, unapata kwamba japo kwa Mkristo una Biblia, mhubiri akihubiri huwezi ukaandika, Lakini unaweza ingia online alafu angalie fulani alihubiri nini kule Nigeria. Haleluya.
Hallelujah.
Anapata kufuatilia Joshua Solomon vile alihubiri. Alafu akinua ile panga yenye alipatiwa kule kwa tembo yao, akinua hivi anakuambia haleluya. Alafu nasema very powerful man of God. Sina shida na yeye, na si wa kwetu. Sikutegemei. Nategemea Yesu. Haleluya.
Amen.
Nipe habari.
Hosea 2:11.
Anasemaje Roho wa Mungu?
Tena nitaikomesha furaha yake yote.
Tena na hizo ibada zenu na hizo sherehe zenu nitakomesha furaha yake yote.
Ndiyo.
Haleluya.
Na sikukuu zake
Ndiyo, enda mpaka umalize. Haya, atakomesha furaha ya hizo ibada na sikukuu zake zote, utamu yake ndani yake atakomesha.
na siku zake za mwandamo wa mwezi
Na siku zake za mwandamo wa mwezi na sabato zake
na sabato zake na makusanyiko yake yote yaliyoamriwa.
na vikundi vyake vyote atavikomesha. Haleluya.
Amina.
Kwa sababu kuna shida moja ambayo Yesu anafanya hii jambo alitekeleze. Kwanza, mbona ikifika wakati wa Christmas unapata watu wako madukani wakinunua Christmas tree? What is the point? Christmas tree na Jesus zinaingiliana wapi? Nipe Yeremia sura ya 10. Zinaingiliana wapi? Mti na Kristo zinaingiliana wapi? No, wewe jiulize swali tu ya mtu ambaye ako na akili ya maandiko. Mti na Kristo zinaingiliana wapi?
Yeremia
Na kama ni kudecorate, huyu mzee anakaanga hapo kando wa plastic ule mdoli. Naye ni decoration? Ni message. Si decoration, it is a message. Nipe Yeremia sura ya 10, anza mstari wa kwanza. It is a message.
anasema, enyi nyumba ya Israeli,
Sikilizeni vile Mungu wenu anawaambia.
lisikie.
Haleluya. Ngoja.
Amina.
Mungu hapa anaongea na wana wa yaani anaongea na kanisa lake. Sikilizeni ewe watoto wa mbingu.
Enyi nyumba ya Israeli,
Enyi nyumba ya Bwana wetu, nyumba ya Mungu.
lisikie neno awaambialo Bwana.
Lisikieni neno alisemalo Bwana.
Bwana asema hivi,
Hivi ndivyo Mungu anavyosema.
msijifunze njia ya mataifa,
Msijifundishe njia ya hao watu ambao hawana Mungu ndani.
wala msishangae kwa sababu ya ishara za mbinguni,
Na msishangae na vile wanafanyanga ibada zao na kuona ishara kubwa za mbingu.
maana mataifa hushangaa kwa sababu ya ishara hizo.
Kwa sababu hizo vitu vimeweka watu wa mataifa hofu.
Maana desturi za watu hao ni ubatili.
Kwa sababu desturi zao hakika hazina Mungu ndani.
Maana mtu mmoja ukata mti mwituni,
Kwa sababu mtu anaingia msituni anakata mti.
kazi ya mikono ya fundi ni na shoka.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umefika mstari wa ngapi?
Watatu.
Haleluya.
Amina.
Teremka mtu wa Mungu, nataka kufika mstari wa 4.
Hupamba kwa fedha na dhahabu,
Na akishaukata ule mti anausimamisha na anaupamba kwa dhahabu na fedha. Mbona Christmas tree inapambwa design hii?
hukaza kwa misumari na nyundo,
Alafu kwa sababu ni mtu wa kukata na uwezo ukasimama, unawekewa stand chini
usitikisike.
ili usiweze kutingika.
Ndiyo.
Haleluya.
Amina.
Christmas tree. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mti, yani birthday ya Jesus ikifika, mti unakatwa unasimamishwa. Na kwa sababu City Council of Nairobi haitakubali mkate miti, ikaletwa ishara ya sanamu ya huo mti. Ukikata mti msituni uonekane ubeba mti wa green kwa mabega, utakamatwa na kanjo. Watakwambia hii mti haifai kukatwa. Kwa ajili ya hii jambo wakaenda wakatengeneza a sample of another tree yenye imekatwa lakini inafashoniwa chini na misumari isimame isingike. Hebu uliza mwenzako, tarehe 25 mwezi wa Disemba ni birthday ya nani? Haleluya. Muulize tu, tunasherekeanga kuzaliwa kwa nani? Ndio maana nikasema kwamba mitume aliinguza last Sunday, lakini vizuri tuzungumzie kama kanisa. Usibaki ukiwa hai, kwa sababu alisema, na ukweli ni huo, Ajili ya 25 December, sio Kristo. Lakini maandiko inasemaje? Yote mzima. Wacha tuzungumzie. Haleluya. Bwana Yesu atukuzwe. Yaani mtu anachukua shoka anaingia msituni, anakata mti anauleta nyumbani na anaupamba kwa dhahabu na fedha.
Ndio.
Ionekana maridadi mpaka inafungwa mataa isheni vizuri. Haleluya.
Haleluya.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Alafu akishaipamba, hapo ndipo anapata uongo wa ibada unaingilia. Ibada ya sanamu inaingizwa ndani. Wakolosai, nipe Wakolosai. Ndio maana Mungu anasema kwamba chungana sana na imani yako, mtu asije akaiharibu. Haleluya. Wakolosai 2:8, mtu wa Mungu.
Hapo.
Anasemaje Roho wa Mungu?
Ngoja kidogo. Wakolosai
2:8, mtu wa Mungu.
2:2:8 anasema, angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu.
Ndio. Pia habari. Hii. Sikiliza. Hii ndio onyo ambayo Yesu anaachilia kwa watu wake. Chungeni sana. Rudia.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu,
Chungeni sana. Angalieni sana. Chungeni sana mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ambayo haina ukweli na haina roho wa Mungu ndani.
kwa jinsi ya mapokeo ya mwanadamu,
Ati kwa jinsi ya nini?
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu,
Kwa jinsi ya mapokeo ya mwanadamu
kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu,
na kwa jinsi ya mafundisho ya wana ulimwengu,
wala si kwa jinsi ya Kristo.
lakini sio kwa jinsi ya Kristo.
Amina.
Ndio maana leo Yesu anasema ninakasirishwa na hizo ibada zenu na sikukuu zenu, sizipendi. Haleluya. Mitume alisema kwamba kuna birthday ya mtoto wake tarehe 26 Desemba, atakuwa na sherekea hiyo, lakini si birthday ya Kristo. Of which ukiniitia mbuzi itakuja kunywa supu na sikuji kwa ajili ya Christmas. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi tunaendana? Wacha tulainishe kanisa vizuri. Wacha uweze kuelewa ukweli. Ninajua sasa ni wakati wa kuspend. Na mtu afikiri ndio vile hiyo sikukuu iko demonic. Mtu afikirie kwamba January anapeleka watoto shule. Afikiria kwamba January kuna mtoto anaenda secondary alimaliza class 8. Afikiri. Lakini kwa ajili ya ile demon yenye iko ndani ile ibada, na hiyo demon inakujaga hapa katikati ya ule mti, na ule mzee anakaanga hapa wa raba, anakaa kama nywele za white, kofia ya red na ndevu refu ya white. Hiyo inakuanga ishara, nitakueleza. Yeah. Anaitangwa Santa Claus ama father anaitangwa ati nini? Kumbe bado mnaijua. I like this. Look, sikiliza, hii ishara inakuanga hivi. Papecho, kama wewe ndio mke wangu, ninajua mke wangu ni Josephine. Lakini nisipokuletea kitu Disemba, tumeanza vita ya makosano. Hii vita imetokea wapi? Ukiangalia mahali popote penye kuna Christmas tree, kuna kamzee kanakaanga pale na kauvuka kwa mabega. Ni kweli ama ni uongo? Hapo kamvuko kanaweka kamejaa zawadi. Na chini ya ule mti kuna zawadi zingine zimewekwa. Hivi ile demon ikifuatilia watu wa Mungu, usipoletewa zawadi na mtu wako mnakosana. Umekujaje Christmas bila zawadi? Na mzee ako pale, ishara ya zawadi yangu inafaa kuwa na wewe. You don't understand things. Hallelujah. Ya mambo yanakuanga hivyo kiroho, lakini unapata kwamba haeleweki katika akili ya kawaida. Ushaijiuliza kwa nini vita ni mingi wakati hujatembelea mtu wako na zawadi siku ya Disemba? Hata watoto wako usipowanunulia kitu. Sasa baba umekuja aje? Yaani mama umekuja hata huwezi niletea karinda. Seriously? Vita inatoka wapi? Ishara ya mti na mzee wake hapo kando na kikapu ya zawadi na zingine chini.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lazima tujue Yesu unasemaje. Tusije tukamaliza ibada zetu duniani tufike kwako useme ya kwamba mlijichagua zamani hamkuelewa. Unajua kwa Yesu ulikosea barabara ni hivyo. Ukifanya mistake tu, ufanye ibada yake the wrong way, mnaanza matatizo na Yesu. Umekuja aje huku? Ndio maana ukasikia Yesu akisema kwamba wengi waliniita baba lakini hawako wa ufalme. Wengi waliniita baba lakini ukweli hawako wa huku. Tuko wengi wenye tunasema Yesu, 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 Yesu. Lakini unapata kwamba ibada zenyewe zimetukataza kuita huyo Yesu. Ibada zenyewe zimetukataza kuingia kwa huo ufalme ambao Yesu alienda kutafutia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa Mungu, tuliimba wimbo wakati tulikuwa tunaanza ibada, nikasema ya kwamba kama reality mbinguni kuna queen, that means the husband is there.
Ndio.
Nataka tuambiwe kweli huyu ambaye anaitwa Malkia wa mbinguni ni mke wa nani huko? Kwa sababu imefika mahali tunaabudu malkia mmoja tumjui. Haleluya. Na tunakaanga na hiyo condemnation, mtu wa Mungu.
Amen.
Tulichaguliwa mpaka leo hii tukiona sura ya mchongo wa huyo mama ambaye watu wanamuita Maria, unapata ya kwamba tukimwona kana tumeona, yani tumeona a very special thing, a very special thing yenye huwezi kuiponti na kidole. Haleluya. Na ni mchongo unatutisha. Ndio maana maandiko lianza na kusema msiogope ishara zao, kwa sababu ameweka hizo ishara kama michongo zituogopeshe. Unapata ukifika kwa mtu ambaye anaamini hiyo kitu, hiyo kitu hata siku moja nilipata hapa ndio manyumba pasa, ndio unajua kwamba it is powerless. Haleluya. Mtu wa Mungu, nipatie habari za Malkia wa mbinguni katika kitabu cha Yeremia sura ya 7. Uone vile inakasirisha Mungu hiyo jina. Inakasirisha Mungu mpaka Mungu anashtuka. Yaani hapendi. Hapendi.
Yeremia 7.
Haleluya.
Amina.
Kabla hujafika Yeremia 7, nataka kwanza nizungumzie mtoto ambaye huyo mama anakuwa ameshika kwa mkono au kamdoro. Mwenye mnakonaga mnasema kwamba ni Maria na Yesu. Nipe Ezekieli.
Ezekieli ngapi?
Nipe Ezekieli mtu wa Mungu sura ya 8 mstari wa 14.
Ezekieli 8:14 anasema,
Ndio. Na ukisomea Kiswahili kwa sababu najua kuna kitu hajasema, usome ya Kiingereza.
ndipo akanileta mpaka mlango wa kuingilia katika nyumba ya Bwana.
Huyu ni Mungu ameleta Ezekieli katika mlango hakika, na sio mlango wa mahali pengine, wa nyumba ya Mungu.
Endelea na kusema,
Yaani Ezekieli ameletwa, yani ameletwa kwa mlango, aangalie wale wako ndani ya nyumba ya Bwana. Alipoangalia kuaje?
ulioelekea upande wa kaskazini,
Mlango ulioelekea upande wa kaskazini.
na tazama, wanawake wameketi wakimlilia Tamuzi.
Na tazama, kuna wanawake ambao wako ndani pale wanamlilia mtoto ambaye anaitwa Tamuzi.
Ndiyo.
Haleluya.
Amin.
Tamuzi kwa Biblia ya Kiingereza imefafanua. Nipe habari. Mahali nimeweka hiyo kamba, mstari wa 14 hiyo sura ya 8. Usifungue pengine.
Ezekiel 8:14.
Ndio.
Kizungu iko hapo.
Nipe kizungu.
So he took me to the north gate of the temple.
That is Ezekiel katika roho amebebwa na Mungu mpaka mlango wa kaskazini wa nyumba ya Mungu, sio mahali pengine, hekaluni, mahali pa ibada. Alafu ikakuaje?
So he took me to the north gate of the temple and showed me women weeping over the dead of God.
Then soma Biblia vizuri, sio kama kitabu ya story.
Oh.
Soma in sections, man.
So he took me to the north of the gate
So the Lord took me to the north gate, to the gate
of the temple and showed me women weeping
of the temple and The Lord showed me women weeping,
Of the death of the God God
wakililia the death of the god Tammuz.
Small g.
Kamungu kadogo kanaitwa Tamuzi, mtoto wa the Queen of Heaven. Give me the book of Jeremiah. Let us talk about now the mother.
Jeremia
Baada ya mtoto ambaye ameaga akiwa na mama yake, mama yake ni nani? Nipe Jeremiah, mtu wa Mungu.
ngapi?
Umeshafika pale?
Ndio.
Sura ya 7:16 hadi 19.
Jeremia 7:16 to 19.
Tuna injili, mtu wa Mungu.
Anasema, basi wewe usiwaombee watu hao,
Anasemaje? Basi wewe ni Jeremiah anaambiwa na Mungu, usijaribu kuombea watu hao hawa ambao Ezekieli alionyeshwa akiwa mlangoni, watu walio ndani ya nyumba ya Mungu.
wala
Basi Yeremia akaambiwa usijaribu kuombea watu hawa. Shida ni nini? Nipe habari.
Basi wewe usiwaombee watu hao,
Basi wewe usiwaombee watu hawa,
wala usiwapazie sauti yako,
wala usiwapazie sauti yao,
wala kuwaombea dua,
wala kuwaombea msamaha,
wala usinisii kwa ajili yao,
wala usifanye nini?
Wala usinisii kwa ajili yao,
Wala usijisii kwa ajili yao,
kwa maana sitakusikiliza.
kwa sababu hakika sitakusikiliza mimi.
Je, huoni wanavyotenda katika miji ya Yuda
Je, wewe huoni jinsi wanavyotenda kila mahali?
na katika njia kuu ya Yerusalemu?
Anasemaje?
Watoto huokota kuni, baba zao washa moto,
Ndio, baba zao wanawasha moto, event kabisa complete ya Christmas.
na wanawake ukanda unga
Yaani unasikia tuko na sikukuu, kila mtu aende akatafute kuni huko msituni, iletwe hapa haraka.
ili kufanyishia mikate,
Yaani moto ni mwingi, kuna wa kuchoma mbuzi, kuna moto mwingine wa kukanda chapati, kuna moto mwingine wa mandazi, kuna wengine wa hivi, kila kitu. Kwa hivyo tunahitaji kuni nyingi. Kwanza watoto waendeni kuni.
ili kufanyishia
Hakuna ibada ya Christmas yenye ina kuni. Tena inakuwa ni kazi. Lazima kuni zitafutwe kwa wingi. Haleluya. Ngoja, anzia hapo kwa kuni.
eh?
Twende kazi.
Watoto huokota kuni
Watoto huokota kuni,
na baba zao washa moto.
baba zao wanawasha moto pale nje sebuleni. Yaani tuko na sherehe, hakuna kulala. Yesu anazaliwa.
Ndiyo, wanawake ukanda unga
Alafu ikakuwaje? Nao wamama wote jikoni wakikanda unga
ili kufanyishia mikate malikia wa mbingu
ili kwanza waweze kuona the name of that goddess ambaye anaitwa the Queen of Heaven.
na kuwamiminia miungu mingine sadaka za kinywaji,
Halafu wanamalizia na kufanyia miungu zingine ibada zao,
wapate kunikadhirisha mimi.
ati ili waweze kukasirisha Mungu.
Ndiyo.
The Queen of Heaven ni Mungu wa kike, lakini sio mke wa Mungu. Kama huo wimbo kweli unazungumzia ukweli wa Maria ambaye alizaa Yesu, basi wamepotoka. Haleluya! Maria hajawahi kuwa Queen of Heaven, na Queen of Heaven anakasirisha Mungu. Kwanza watu wanafanya ibada wakifikiria wanafanyia the mama, lakini kumbe anaabudu Mungu ambaye sio huyo. Haleluya! Sisangu, ukiona kamdoli na huyo mama wakiwa wameshikana mikono ama wamebebana, wachana nao, wachana nao. Hiyo ibada si yako. Watu wa mbingu waabudu hizo vitu, hawawezi wakaingilia hizo vitu na haziwahusu hata kidogo. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Fafanua hiyo maneno na sura ya 44, the same kitabu Jeremiah sura ya 44 na uanze tena 16 hadi 18. Mtu wa Mungu, sio uko na mpango wa kwenda mkesha wa Christmas? Mimi sitakuja, sikujangi na sijaanza leo. Wakati nilijua kweli niliacha. Haleluya.
Haleluya.
44 mstari wa 16 hadi 18.
Anasema, neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana,
Nipe habari. Neno lile ulilotuambia kwa jina la Bwana.
sisi hatutakusikiliza.
Yaani usiona mtu ambaye unamwambia ukweli lakini anakuangalia unasema kwamba sasa kule kwa kichwa si mzuri. Hii vitu tuliabudu kutoka zamani bwana. Wewe ni nini wewe?
Tulisherehekea hii sikukuu kutoka zamani. What are you talking about?
Ukisoma mistari Sunday school bwana.
Hallelujah. Tulifundishwa kutoka Sunday school, lakini chenye ulifundishwa ni nini? Ulipewa chakula aina gani ukiwa mtoto? Hiyo chakula ilikuwa msaada kwako ama ilianza kukuharibu, yaani mahusiano yako na Mungu, yaani ikaharibu tumbo yako. Hallelujah. Ndio maana unapata kwamba sio kila mahali ukiitwa unashirikishwa kila kitu unakubali. Hapana. Ati hiyo kanisa watakuwa na birthday ya Jesus na sasa nimealikwa huko niwende ni usinialike nikahubiri hiyo siku. Usinialike, sitakuja. Ningoje Jumapili nikuje nihubiri kwako, lakini usiniite kwa mkesha wa kuzaliwa Krismasi alikuja kudanganya hapo, na tutakase mioyo zetu, Yesu anazaliwa. Kwani hakuzaliwa? Yesu alizaliwa, akakuwa, akakufa, akamaliza mission na akarudi kwa Baba. Haleluya. Mpaka leo hii unajua yule ambaye uanga ako na birthday ako na siku za mwisho. Haleluya. Ndio maana uanga tunasherehekea birthday zetu na watoto wetu kwa sababu wako na mwisho wa maisha. Utasherekeaje birthday ya mtu mwenye hatawahi kufa? Wewe hata wewe mwenyewe huwezi fikiria. Mtu mwenye ni permanent, huyu ni mawe, hawezi enda mahali. A stone. Haleluya. Yet leo hii unasherehekea birthday ya mtu mwenye hana siku za mwisho. Bwana Yesu atukuzwe. Anasemaje mtu wa Mungu?
17.
Ndio.
Lakini bila shaka tutalitimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu, kufikishia ufumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji
Lakini bila shaka ndio. Yaani lazima tutaifanya.
kama tulivyotenda sisi.
Mimi nimekuambia leo, ukitaka ndio ukafanye. Haleluya.
Haleluya.
Lakini ukweli wa Mungu hautaiacha barabara. Wewe mwenyewe Yesu alianza na kusema amekuchagulia vitu mbili. Either ufuate uhai na upate maisha ya milele, ama uingie kwa condemnation ya injili na condemnation ya ukweli, a contaminated gospel ikupeleke jehanamu. It's your choice. Yesu anakuonya. Na ndio maana nilianza na kuwawekea wimbo, nikauliza swali moja. Kama kweli Maria ni Queen of Heaven, ambapo najua kabisa a queen has to be married to a king, then does it mean that Jesus is the result of God and Mary? Yaani ushaona watu wakitusi Mungu na wajui. Yaani wako kabisa kutusi Mungu. The Queen of Heaven, Mary, akiwa duniani, and the King, our overall God, akiwa mbinguni, that walikutana kimwili ama kuliendaje? Kwa sababu huyu hawezi kuwa aliolewa na Mungu, na tunajua queen lazima kuwe ni mke wa king. What happened? Na mbona hii statement inakuja ikiwa hivyo? Ili kanisa ichomeke, ili watu wa Mungu wote waungue, wote waungue kwa ajili ya kukosa kujua ukweli. Na ndio maana Mungu akatutengeneza wachungaji tuwaambie ukweli, ukitaka upate, kama hutaki uache. Mzee wangu, huu ndio ukweli. Mahali kuna queen kuna king, na king kawaida ndiye bwana wa queen. Kwa hivyo tuambieni, matunda ya Yesu mlikutana wapi? Ilikuwa ni duniani ama ni mbinguni? Na wewe Maria uliolewa mbinguni ama ni duniani? Yaani watu wanafika mahali ya kuweka Mungu wao katika hali ya mwanadamu. Wanafika katika hali ya kuweka Mungu kana kwamba ni kitu tu chenye hakina maana, mpaka wanaharibu jina yake na waelewi. Bwana Yesu asifiwe. Na wakiambiwa wanasema vile wale wanasema ya kwamba ni kweli tumesikia vile wanasema, lakini ukweli tumeishi kufanya hivyo, haturekebishi. Ama amesemaje mtu wa Mungu? Hatuachi.
Anasema, lakini bila shaka tutatimiza kila neno lililotoka katika vinywa vyetu,
Ndio. Aha.
kufikishia fumba Malkia wa mbinguni na kumiminia sadaka za kinywaji kama tulivyotenda sisi na baba zetu
Yote tutafanya kama vile tuliishi kutenda, tutatenda tu.
Na wafalme wetu
Yaani mpaka unasema kama vile tulizoea kutenda, mtu wangu lazima hiyo nayo tuende tukafanye.
na wakuu wetu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na maandiko yanasemaje wa Filipi 3:19?
Twende Wafilipi 3:10 na
9. Nimesema leo acha maandiko yenyewe ijizungumzie.
Wafilipi 3,
Ijitangaze yenyewe. Inasemaje?
Wafilipi 3:19. Mwisho wao ni uharibifu,
Mwisho wao hakika ni kuchomeka.
Mungu wao ni tumbo.
Kwa sababu hizi ibada zote wanazifanya kwa ajili ya manufaa ya tumbo zao.
Utukufu
Wanajua kabisa kitu ambacho mtumishi aliguzia, ya kwamba wanajua tukiweka ibada ya Krismasi hapa hapa mtaleta zawadi kubwa ili Mungu aweze kuongoza Januari. Haleluya. Haleluya. Na zote zinabaki huku na sisi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kwa ajili ya manufaa yetu tunatengeneza zile ibada ya kwamba we need to have a Christmas celebration in a style. Huyo ni mtumishi anasema we have to celebrate the birthday of Jesus in a style. Ukisikia style, nunua suti ya mchungaji. I tell you, anza kuandaa mfuko, ununulie mchungaji suti, na wewe ukuje na kiatu namba 7. Haleluya. Na msisawa na kulanga, Desemba lazima washerekee na style. Ukuje na unga ngano nusu bado. Na ukuje na mtungi ya lita 5 ya mafuta ya kupika. We are celebrating in a style. Yaani wengine wananona, wengine wakiendelea kukonda. Mimi sina shida na mtu. Yaani wengine wa celebrate in a style wakati ambapo wewe unasherehekea ukilia. Ile suti nilinunua Tuxedo suit 15,000 nikapatia pasta wangu, na January ndio hiyo sasa nahangaika na school fees ya mtoto. Alimaliza form 4, alikuwa anataka kwenda university, sina pesa. Wahindi wanafungua maduka wanatajirika wakati ambapo unaenda umaskini nyumbani. Haleluya. Biashara zinafunguliwa. Haleluya. Unapata ya kwamba yani town ya kufungwi, kila mtu anafunga late. Wahindi hawezi wakaenda nyumbani mapema. Kama ndio matendo utakuandikia, lakini ngoje mpaka ifike saa 4 bwana. Ngoja, makasoma ndio masaa ya kutoka kazi, lazima apitie hapo akinunua vitu. Mpaka hiyo siku ifike. Ndio sasa utasikia ikifika Januari, biashara ziko chini. Lakini hawaambii vile waliwanyang'anya Disemba. Hawaambii. Alafu yule mzee wakambuka hapa kabla mti ana demand. Utaendea watu wako nyumbani aje mikono tupu. Ile demon ya zawadi. Mimi sinunuangi zawadi Disemba. Na sinanga mtu anunulianga zawadi. Watu wangu wote ni wangumu kama mimi. Wote ni mawe kama mwenyewe. Hawananga shughuli na hizo vitu. Sisi kwetu hatufurahiani. Kwangu huko ni kila mtu yote ni mwanajeshi. Tunakaanga hivyo kama mataliban. Wewe unajua Taliban?
hata we.
Haleluya. Tunakaanga hivyo. Hakuna mwenye akona shughuli na hizo vitu. Mradi umekula umeshiba, twende kazi. Wache nike kesho. Kama ni zawadi ninunue kila siku. Kama pesa iko. Kama ni mwezi wa pili nitakununulia zawadi nikuletee. Leo nimepata kanisa kazuri, mama shika hii yako. Lakini tusingoje ifike Disemba nitumie 20,000 kukufurahisha. Ni uongo. Ungekuwa mke wangu ungepiga nduru. Mapenzi. Ndio maana Mungu akubali tukutane. Juu sikukujua. Ungesema uliolewa na mtu ambaye kichwa yake iko mzuri. Kwa sababu mimi nakuanga hivyo. Na sifurahishaji watu. Kwa sababu sitafuti kitu kizuri kwa mtu. Hapana, nyumba ni yetu, wewe elewa hivyo na tuendelee na maisha.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukijua Gabriel ni nani, hautawahi shangaa huyu mtu ni nani. Mimi nakuanga hivyo. Ukweli, sinaga kitu kizuri ama kibaya, ni mimi na mimi ndio mimi. Na Mungu alitaka nikae hivyo. Yeah, ukitaka kufurahishwa na Gabriel unachoka bure, hata nikichumbiana sikufurahishana. Sikufurahishana, ukulikaliwa ngumu mpaka kukolewana. Haki na si uongo. Yaani ngumu ngumu mpaka akakuwa mke. Yeah. Yaani hivyo tu hivyo kimafia mafia mpaka twende kwangu tena mchana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ndio sababu unaona anakaanga tu hivyo kama haeleweki. Kuelewa Joseph ni ngumu. Alipatana na mtu mwingine alewakaji. Bwana Yesu atukuzwe. Mtu wa Mungu. Kama tunasherehekea birthday ya Jesus. Kweli birthday ya Jesus tunasherekeaje? Na ikoaje? Tunaelewaje kuhusu Jesus? Tuliambiwa katika wimbo ya kwamba Malkia mama wa mbingu na mama wa Mungu. Ye, Mungu atatoshea wapi kwa tumbo ya nani seriously? Ni tumbo ya nani inaweza beba Mungu? Tumbo ya nani Mungu atatoshea nani? Wanajua upana wa Mungu? Nipe kitabu cha Ayubu nikwambie upana wa Mungu unatoshea nani. Uniambie ataingia kwa tumbo ya nani? Na Maria alibeba nini ndani yake? Kwa sababu Maria kubeba Mungu.
Kitabu ya Ayubu.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu atukuzwe.
Haleluya.
Tunaenda?
Ndio.
Inapendeza hii jambo. Haleluya.
Amen.
Kitabu cha Ayubu. Ngoja utafutie mstari. Haleluya. Asante Yesu. Hii maneno ilizungumzwa na Ayubu akijibu wale majamaa wachokozi wake. Ayubu 11 akijibu jamaa moja mstari wa 8.
Ayubu 11 mstari wake ni wa 8.
Ndio.
Anasema
Anza 7.
7.
Ndio.
Je, wewe waweza kuvumbua ukuu wa Mungu?
Je, wewe waweza kuufumbua ukuu wa Mungu?
Waweza kufikiria upeo wa huyo Mwenyezi?
Unaweza kuelewa upeo huyo Mwenyezi?
Ni juu mno kama mbingu.
Kwanza, Mungu ni juu mno kuliko mbingu.
Wewe waweza kufanya nini wewe?
Unaweza kufahamu nini kweli?
Ni wenye kina kuliko kuzimuni.
Mungu anashuka anaenda zaidi mpaka hata kuzimu.
Waweza kujua nini wewe?
Utajua nini kweli kuhusu Mungu?
Ndio.
Teremka mtu wa Mungu.
Cheo chake ni kirefu kuliko dunia,
Cheo chake ni kirefu kuliko hata misho ya dunia,
ni kipana zaidi ya bahari.
na ni kipana zaidi kuliko bahari. Huyo ni Mungu.
Yeye
Yeye
akipita
akipita
na kufunga watu na kuwaita hukumuni.
na kufunga watu, wachi hapo. Haleluya.
Amina.
Nataka uniambie hizo pana zote tumesema, juu kuliko mbinguni, chini zaidi kuliko hata kuzimu, pana kuliko misho ya dunia, na hata ni mrefu kuliko hata bahari. Niambie, atatoshea kwa tumbo ya nani? Nani atambeba kweli? Halafu watu wanatudanganya hapa ni ibada zao za kipuzi na za kipepo. Yeye sijui Yesu akazaliwa, mama yeye Maria akazae Mungu. Mungu mgani? Mungu hakuzaliwa. Mungu ndiye aliyeumba Maria, hakuzaliwa na Maria. Chenye Maria alizaa si Mungu. Alizaa. Hii maswali ndio inanipendeza. Kwa sababu hapo ndipo watu wamepotezea njia mtu wa Mungu. Wakiona Maria kweli wanaona mama wa Mungu. Lakini Wakolosai anasema nini mtu wa Mungu? Wacha tujue kweli kama Mungu anafaa kuwa na mama.
Wakolosai ngapi?
Ndiyo.
Umefika pale?
Ndio.
Sura ya 7, mtu wa Mungu.
Wakolosai ngapi?
7. Kama haijafika pale.
Haijafika huko.
3 sura ya 7.
Kolosai 3:7.
Anasemaje?
Anasema katika huyo nyinyi nanyi mlitembea zamani, mlipoishi katika hayo.
Haleluya. Ngoja. Si Wakolosai, Waebrania 7:3.
Sawa.
Haiwezi kuwa Kolosai hiyo. Ni Waebrania 7:3.
Turudi Waebrania
Waebrania 7:3.
7:3 anasema hana baba,
Ndiyo. Anasemaje? Yaani tuzungumzie Yesu na utaratibu wake. Kwanza, hana baba, hana mama, hana wazazi,
hana baba, hana mama, hana wazazi, hana mwanzo wa siku zake
hana mwanzo wa siku zake,
wala mwisho wa uhai wake,
wala hana mwisho wa uhai wake. Ngoja, ngoja.
wala
Kwanza hana baba na hana mama, hana wazazi wala kizazi chake. Anasema hana mwanzo wa siku zake, lakini tunasherehekea birthday yake, wakati yeye mwenyewe anasema sina mwanzo wa siku zake. Ndio, ndio, hana mama, hana wazazi. Soma, soma kapteni, sikiliza. Hana baba, hana mama, hana wazazi
hana mwanzo wa siku zake wala mwisho wa uhai wake,
na hana mwanzo wa siku zake. Niulize, wala mwisho wa uhai wake.
bali amefananishwa na mwana wa Mungu.
Sikiliza, sikiliza vile inamalizia. Bali amefananishwa na mwana wa Mungu. Nipe habari.
Huyu adumu kuhani milele.
Huyo ambaye ana wazazi na hana baba na hana mama, lakini amefananishwa na mwana wa Mungu, anadumu kuwa kuhani wa watu wake milele. Uliza tena, uliza. Ndio. Walienda kushika mwana wa Mungu. Hawakushika Mungu. Walienda kushika mwana wa Mungu. Chenye Maria alizaa ni mwana wa Mungu, si Mungu. Mwana wa Mungu ilikuwa ni hii. Hallelujah. The Bible says, wakati ambapo Yesu, not Yesu, wakati ambapo Mungu alishuka na akaweza kufunika Maria na uvuli wake, katika message ya malaika, wakati Mungu alishusha nguvu zake zikaweza kukaa ndani ya Maria, ni kwamba kilichozaliwa hata si mtu. Maandiko yanasema hicho kitakatifu kitakachozaliwa, niambie kama wewe ni kitu ama ni mtu. Kama ni mtu, angesema, maandiko ingesema huyu atakayezaliwa, lakini sio hicho kitakachozaliwa. Ngoja, nataka uelewe chenye kinazaliwa na Maria ni nini, si Mungu. Hicho kitu kilichozaliwa na Maria sio Mungu. Haleluya. Maria aliyozaa, chenye alizaa, alizaa chombo cha kubeba Mungu aende akahubiria watu wake duniani. Hicho chombo ndicho mwana. Nitakufafanulia mama. Mungu ni malaika, na malaika hawana damu. Malaika hawezi akatoa damu, na uwezo ukashika malaika ni invisible. Na the only way God to rescue his people, ilibidi atafute kitu ambacho inaweza ikatoka damu ndani yake, kwa maana malaika hawezi akatoka damu. Basi kila ambacho kilitengenezwa na Mungu baada ya nguvu zake kuingia ndani ya Maria, hicho kilichotoka ndicho ambacho kilibeba damu. Ndio maana kinaitwa mwana kutoka shina ya Yese. Unaelewa? Unaelewa hii maneno? Mungu alikaa kwake akashusha nguvu ndani ya mwanamke. Aliposhusha nguvu ndani ya mwanamke, Hifadhi kitu ndani ya mwana alichozaa si mtu, alizaa chombo cha kubeba roho wake. Ndio maana Yesu anafika mahali anasema, kile ninachofanya sifanyi mimi, lakini aliye ndani yangu ndiye anayefanya. Haleluya! Ikafika mahali wakapiga injili duniani, ikafika mahali Yesu akaangaliwa na watu wakamchukia. Walipomchukia wakamkamata, wakampeleka kwa mti. Wakati walipofika kwa mti, maandiko inasema ya kwamba pale msalabani, nataka nikupanulie maswali yenye unauliza Papecho, usiconnect mahali pengine. Walipofika kwa mti, wamewekelea Yesu msalabani, ikafika mahali Yesu anasema, Eloi Eloi lama sabakthani, kwa nini Mungu wangu, ewe Mungu Mungu, mbona ukaniacha? Wakati alipotamka maneno, maandiko inasema kwamba kukakuwa giza, kilichokuwa ndani ya Yesu kikachomoka, kikaenda ibada, kikaenda kuhubiria wale waliokufa zamani, kina Musa na kina Elisha, wale wote ambao walikuwa wamekufa zamani, kina Isaya na Abrahamu. Wakati kilienda kuhubiri, kikafungulia, kwa sababu walikuwa mateka, walikuwa wanaishi ndani ya dhambi kutoka zamani. Haleluya! Ndipo giza ikakuja duniani, kwa sababu kile kilikuwa inaendesha Yesu kimemwacha, kimeondoka. Ndio anauliza, umeniachia nani hapa kwa hii mti? Haleluya! Ndio maana hiki ambacho kilizaliwa kimebaki peke yake, ambaye alikuwa anakiongoza ametoka, ameenda. Wakati ambapo aliweza kulia ile sauti, maandiko inasema ya kwamba kukatokea tetemeko ya ardhi, ya kwamba kuna kitu cha ajabu kimetendeka kwenye ground. Roho ameteremka, ameenda kufungulia watu kuzimu. Baadaye, haleluya, baadaye Roho akatoka tena kuzimu, akarudi kwa mwana, kwa kile chombo ambacho kiliishi kumbeba, akarudi ndani, akasema imekwisha. Na